Kujifunza habari ya Mungu. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, anasema kwamba kuna neno linasema pale kwamba tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Hii ni roho ya Farao alipoweza kuona kwamba wana wa Israeli wanafanikiwa, kila wanaolifanya wanafanikiwa. Kwa hiyo walikuwa na nguvu, ukisoma pale Kutoka, walikuwa na nguvu wana wa Israeli. Lakini adui alipoona kwamba hawa baadaye wanaweza akatuzidi, Farao akasema na watu na wale wadhalishaji, akasema kwamba ninapokuwa mnaona Mwebrania anajifungua, kama ni mtoto wa kiume basi muueni, lakini akiwa ni wa kike muache. Kwa nini? Ilikuwa ni siri mojawapo ambayo shetani alikuwa anaitumia ili kusababisha wana wa Israeli wasiwe na maongezeko. Kwa nini? Kwa sababu leo hii shetani anatumia akili nyingi sana. Yaani wewe kama mwana wa Mungu tumia akili, jua kwamba shetani anatumia akili ili usiongezeke. Maana yake akasema kwamba tuwatendee kwa akili ili wasije wakaongezeka. Maana yake adui siku zote anacheza na ufahamu wa mtu, anacheza na akili ya mtu, kwamba anajua kwamba akitoboa mahali hapa atakuwa mtu fulani. Kwa hiyo adui leo hii anatumia akili. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kuwa makini sana. Jambo lolote ambalo unalifanya kuwa makini, kwa sababu adui anatumia akili nyingi, anatumia ufahamu mwingi wa kumtoa mtu kwenye makusudi, wa kumtoa mtu kwenye hatima yake, wa kumtoa mtu kwenye njia yake. Kwa hiyo anasema tuwatendee kwa akili. Kwa hiyo hata hapo ulipowezekana kuna jambo lako fulani umejitahidi kwa kila namna, kwa maarifa na akili, lakini hujaweza kuona matokeo. Kumbe angalia, shetani anatumia kwa akili. Kama wewe hujaomba, pengine usiku huwa huombi, basi tafuta nafasi nyingine ya kuweza kuomba. Iwe kuna namna nyingine pengine imeshindikana, basi mwambie Mungu, nisaidie namna gani ya kuweza kutoboa katika eneo hili, ni namna gani ya kuweza kukutana na majibu yangu. Shetani siku zote anatumia mbinu nyingi sana. Wewe kama una mbinu chache, mwana wa Mungu, kumbuka kwamba shetani ana mbinu nyingi sana za kuweza kutumia ili kumzuilia tu mwana wa Mungu asifikie kwenye majibu yake, asifikie kwenye baraka zake, asifikie pale ambako anatamani kufika. Kwa hiyo angalia sana katika andiko, ukisoma katika hiyo Kutoka ile sura kwanza, kwamba shetani Farao anasema tuwatendee kwa akili. Kwa hiyo adui siku zote anatafuta ni namna gani mwana wa Mungu anafanikiwa, ni namna gani mwana wa Mungu anataka kutoka pale. Kwa hiyo anatumia akili. Kwa hiyo mwana wa Mungu, Biblia inasema kwamba hata kwa Hosea kule, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo saa nyingine pia tumia maarifa ya kiungu ili uweze kupenya nafasi fulani. Tumia akili, tumia ile mbinu ya kiungu, usitumie akili yako. Ukitumia akili yako tu lazima ukwame. Ukitumia ufahamu wako lazima ukwame. Kuna wakati mwingine ruhusu akili ya kiungu ndani yako ili uweze kufanya kazi. Ruhusu neema ya kiungu ili uweze kufanya kazi. Ruhusu Mungu ndani yako ili aweze kutumia kile kilichoko ndani yako, kwa sababu adui anasema tuwatendee kwa akili. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye maisha yako, kila mahali popote kuwa makini, kwa sababu shetani anataka kukutendea kwa akili ili kukukwamisha tu, ili usifike kwenye hatima yako, usifike kwenye baraka zako. Kwa hiyo kila siku adui akishindwa njia hii, kesho jua kwamba atakuja na mbinu nyingine tena. Akishindwa mbinu ya pili, anajua hapo lazima aje na mbinu nyingine tena. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ukiona umekwama, tafuta mbinu nyingine tena ya kuendelea mbele, namna ya kuweza kutafuta baraka zako, namna ya kuweza kukutana na ile neema au muujiza wako. Lazima uwe na akili. Usipokuwa na akili, unaweza kukwama muda mrefu na unaweza ukazuiliwa muda mrefu, lakini kumbuka kwamba shetani anatumia akili nyingi ili kuzuia nafasi yako uweze kushindwa hapo ulipo. Mungu akubariki sana. Tumia akili ili Mungu aweze kufanya jambo, ili shetani ashindwe katikati ya yote. Shalom, shalom. Amen.